Niwaombe mjitokeze mkapige kura kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hakika kwa miaka 5 Chama cha Mapinduzi kitaenda kuhakikisha kinaleta maendeleo ndani ya mji wa Tarime, kinatoa huduma za kijamii kwa kila mwana Tarime bila kubagua kwa itikadi yako. Sasa ni bora utumie haki yako ya kikatiba, jitokeze tarehe 29 ukapige kura. Sisi ni familia, si ndio? Sasa niko kwenye familia hii na ndugu zangu wa kule, njooni mkatiki kwa wingi, mnitie nguvu, niwe kisemeo halali. Nikigeuka huku naona ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, nikigeuka huku naona wale ambao hawana vyama, nikigeuka huku naona wale wa upinzani ambao lakini walitupa kura za kutosha za kishindo, tukashinda kwa kishindo, tunaleta maendeleo. Natambua kama mji tulitakiwa kuwa na maji muda wote, na hapa Sabasaba tuna vyanzo vya maji, lakini ile network ya maji kwenda kwenye nyumba na kuhakikisha maji yanatoka muda wote imekuwa ni changamoto. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea pia mradi mkubwa kwa hata hii wa Nyanduruma. Tuna mradi mkubwa wa Ziwa Victoria ambao ukikamilika hakika tutapata maji masaa 24, sio tena ya mgao, maji safi na salama ambayo yanatoka ndani ya miji yetu. CCM oye! Na niwaombe wananchi wa Sabasaba, narudia, bila kujali itikadi zetu, tukatiki kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio kimeonyesha ilani yenye dira ya kuweza kuleta maendeleo kwa wananchi wa Tarime mji. Wana sera zinazotekelezeka kwa wale wenzetu wote ambao wanagombea kwa mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tuko nyumba moja, nikuhakikishie tutahakikisha wanatarime mji, wilaya Tarime na mkoa wetu wa Mara wanapata neema. Ndugu zangu wananchi wa Sabasaba, nikitambua huu ni mkutano wangu wa pili, kwanza niwashukuru siku ile shamba la bibi mliniheshimisha sana wanatarime mji, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mmenipa deni na nitahakikisha deni lile ninalilipa kwa kuwa sauti yenu kuhakikisha tunapata maendeleo ya dhati ndani ya mji wa Tarime. Lakini leo niko hapa, diwani kasema changamoto tulizonazo na yale ambayo ameyafanya. Barabara amesema Balezo hapa mdogo wangu. Sabasaba tuko ndani ya mji, yaani ukisema mji wa Tarime kitovu chake pia ni Sabasaba. Niwaambie hapa tunavyoongea tuna kilomita 4 za lami ambazo kwa mwaka huu wa fedha zinatakiwa zipite ndani ya mji wa kata ya Sabasaba. Pamoja na changamoto ya barabara ya kutoka hili Milani kwenda Hillside na hii ya kutoka hapa Songa Mbele kwenda kule Chambili. Tuaminini, tupeni Balenzo, nitumeni bungeni, bajeti za halmashauri nitakaa kwenye kamati ya fedha, tutahakikisha tunaboresha barabara hizi zinalimwa, tunajenga mitaro ndani ya kata ya Sabasaba na mji wa Tarime, tunajenga makaravati ili hata mvua zikinyesha hatupati adha ya maji. Sabasaba tutahakikisha mtu akifika ndani ya mji wa Tarime basi miundombinu ya barabara kwanza kipaumbele ni lami, na yale ambayo yako maeneo ya nje kidogo tunaboresha ili muda wote barabara zetu zinapitika ndani ya mji wa Tarime ikiwepo Sabasaba.